Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa siku ya leo tumuombe Allah. Leo Mkureshi, nataka nikuchangie, nataka kuchanga mimi kwenye nyumba ya Allah. Kimepita kikapu hapa, mmetoa daladala na 200. Kikapu kimepita, unasikia zimemwagwa huku. Hela huwa ili huku zimelia njenjere nyingi sana. Maana yake sasa hivi wenyewe mmeshajua, naenda msikitini na hela, nikienda na hii kubwa hii mtatoa, mna chenji kabisa, mnachukua 200, 500 ndio mnaweka mfukoni za sadaka. Tena nyie mna bahati nyie, mngekutana na wachungaji ndio mngeona nyie. Make mchungaji akiingia tu anaambia leo nimemuota Yesu, ameniambia nyie wote mna hela, lakini sio hela ndogo ndogo, kuanzia laki. Atakayeacha kutoa asamehewe dhambi. Utasikia emi. Eti Yesu kamuota peke yake. Fiksi wale wale, ukipambana nao wale umekwenda. Lakini angalieni hapa mnabembeleza, toeni kwa ajili ya Allah. Allah atawalipeni Jannat Firdaus. Mtu anaingia na 10,000 ndani huku kuna 10,000, kuna 5,000, kuna 2,000, 1,000 na 500. Basi anachagua na akitoa katoa buku. Maana ile vidole vyake tu vinajua hii 10,000, hii 2,000, hii buku. Anatoa buku, analeta msikitini ti. Allah anakuambia sawa, umenipa buku, subiri kiyama kifike. Ndio unampa Allah buku ti. Buku. Unampa Allah buku, alafu unatoka nimetoa buku 10,000 utoka nayo nyumbani. Wewe muogope Mungu wewe. Nataka niombe, tunataka kufanya dua, na leo mtuombee dua wahadhiri wenu, semeni inshallah. Tuombeeni dua. Mtalia nyie siku mkitukosa hatupo duniani, haki ya Mungu mtakuja kulia, wallahi wa billah. Mazinge kaondoka, Kinyogoli kaondoka, sijui Mbakozi kaondoka, sijui nani kaondoka, sijui wote. Alafu wanakuja wachungaji wanakuambia Muhammad hana maana yoyote, na ukisimama umeumia. Wewe umesomea, wewe una aya kuwajibu wale, wewe unayo aya ya kuwajibu wale, unayo wewe, wewe unayo aya wewe. Wewe umesoma lini? Umesoma wewe? Ndio ile unaambiwa swali hili ataji Allah na mtume wake ndio wanajua, unaondoka. Allah anasema siku ya kiyama kila mchunga ataulizwa ulichokichunga. Umeulizwa swali umeshindwa kujibu, subiri lako hilo. Allah amesema kila Muislamu elimu kwake ni faradhi. Basi hujataka kusoma, hicho ulichokuwa nao kitoe. Allah akukose kwenye kusoma, aje kukupata kwenye mali. Anakuja kwenye kusoma huna, anakuja kwenye mali patupu, alafu anakuambia wewe uliishi vipi? Wewe vipi wewe? Hivi wewe ulikuwa uelewi kama iko siku utakutana na mimi au? Unaona hapa tumetulia hapa. Mwingine anajua kukaa hapa anapata hasara. Malaika wametufunika wanamwomba Allah, Allah, waja wako wamefanya ibada leo, wasamee madhambi yao. Tuseme amin. Wewe nipate hela kama anazopata Mwamposa atabaki mtu? Mie nipate hela kama anayopata Mwamposa abaki mtu? Wapi nitaacha kwenda mimi kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah? Wapi? Nashindwa kwenda kwa sababu sina pesa. Kusema naweza, hela sina. Haya nafanyeje? Semeni nyewe Waislamu. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu yenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nyinyi wote hamwezi, nyinyi hamwezi kutoka kutangaza dini. Kwanza wengine mna roho ngumu nyie, mtapigana. Ndiyo tunatoka sisi sasa. Mimi naweza kukaa miezi mitatu sina hela, nakaa tu. Nikipata hela mwezi unaofuata naenda kutangaza dini, ikiisha narudi. Mpaka nipate tena ndio naenda. Lakini kazi hii lazima tuifanye kwa pamoja, na nataka nikuhakikishieni hakuna atakayeinua mguu siku ya kiyama kwenda peponi mpaka aeleze mali zake amefanyia nini.
Mpaka eleze. Hakuna mtu atakayeenda peponi siku ya Kiyama mpaka eleze elimu yake ya sekondari, elimu yake ya chuo kikuu, elimu yake sijui ya wapi, ameifanyia nini. Sio umesoma kwa ajili ya elimu sijui bwana fedha sijui bwana nini. Allah anataka hiyo elimu hiyo aliyekupatia wewe, wenzio walikufa bila kuipata, wewe uliifanyia nini? Ndio maana mnaona wenzenu elimu zetu sisi tunazitoa kwa ajili ya Allah. Tuombeeni dua. Kuna watu tumesimama juzi tukaambia, jamani, sisi sasa hivi tumeanza kufanya midahalo, comparative religion. Mdahalo wa pale alikuja mpaka shehe wa mkoa, alikuja msemaji wa Ruvu Star yule sijui anaitwa nani, Masabwile, na yeye eti na yeye Msabato, naye alikuja. Kanisa lilijaa, walipigwa vitu wenyewe, wakawa wanakubali. Vijana wangu wanasema, nyinyi kila siku tutakufundisheni nyinyi, tunakufundisheni kila siku msalaba nyinyi. Yaani sasa hivi tunakufundisheni Kiswahili. Yaani Mungu anamtuma mtu aje kufa kwa ajili yenu nyie. Pigwa vitu vya maana. Watu wanakomenti tu, Ustaz Mazinge, Mwenyezi Mungu akupe afya, Mwenyezi Mungu Allah akupe janna. Yaani naanza kana mimi sijafa hapa, aya zinakuja tu. Wanasema umewafundisha vijana hao. Mniombee dua. Ya haya ndio alikuwa amebaki na mimi, ya haya kaondoka. Sijui baadaye nani anafata. Usiseme mimi, inawezekana wewe unaniangalia. Unataka kusema wewe, mimi wapi? Na wewe vile vile. Eti nilivyosema sijui nani anafata, wengine wamenong'ona labda wewe. Nani? Nani? Wewe hapo. Unafanya mchezo na kifo. Kifo si mchezo. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wanayekufuata wote ni maiti. Wallahi watu hawataki kutoa mali zao kwa ajili ya kutangaza. Tena sasa hivi ukimwambia tu anakuambia wewe hiyo ni corona. Yaani tuache kutangaza dini kwa sababu ya corona yenu nyie. Sasa na Allah anatutaka Waislamu wote wote, wewe, mimi, yule, tuipiganie dini ya Allah. Hebu kwanza nataka nikuulizeni nyinyi mlio swali hapa, maana tumekuja saa 7 karibu tunaondoka, hata masaa mawili bado. Hebu tujiulize, upigwe muda wako uliokaa msikitini na miaka yako, alafu upigwe muda wako uliokaa kwenye mpira na miaka yako, itaonekana muda uliokaa kwenye mpira mwingi kuliko uliokaa msikitini. Haki ya Mungu. Kuna washabiki ikifungwa Simba au Yanga wanalia, lakini shabiki huyu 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 ukimwambia toa 100 tukatangaze dini hatoi. Huyu huyu. Tunawashukuru, kuna Waislamu wallahi sasa hivi huu mtandao, hii mitandao, ndugu ya nani wewe Mkureshi, hii mitandao mnaotupatupa hii wallahi inasaidia. Kuna mtoto mmoja wallahi na hapa, kama nasema uongo Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Mtoto mdogo huwa mama yake huwa anamfanyia nafikiri birthday yake, ameona DVD yangu mimi mwezi wa Ramadhani, wallahi kamwambia mama yake, akamwambia mama, sitaki mimi unifanyie birthday, nataka hii hela unataka kunifanyia birthday mtumie Ustazi Mazinge akale, akishapata yeye atuombee dua. Wallahi wabila, mtoto mdogo anajua thamani ya wahadhiri, mdogo yuko sijui darasa la 6, yeye sijui darasa la 4, sijui la 5, anajua thamani ya kumpa mtu anayefanya kazi ya dini. Sio mimi kuwapa maimamu, kuwapa walimu wa madarasa. Tena walimu wa madarasa ndio wana shida vibaya. Mwalimu wa madarasa, mwalimu wa madarasa, hao wanatusomesha watoto wetu wana dhiki. Anaweza kukaa mwezi ajala wali, wana shida hawa, haki ya Mungu. Lakini angalia mwalimu wa tuition anayefundisha Kiingereza. Mwalimu wa tuition anafundisha Kiingereza, Waje walimu wawili, waje kwako, mwalimu wa madarasa na mwalimu wa tuition. Kukiwa na kiti kimoja utampa mwalimu wa tuition. Utaambia mwalimu wa tuition kaa hapa, mwalimu wa darasa tunakaaga msikitini kuna misala, kaa hapo hapo chini. Thamani anayekufundishia mtoto wako aje akuombee dua ukifa hana thamani. Unamthamini mtu anayekufundishia mtoto apate kazi eti akupe hela ukiwa hai? Wewe unajua kama utakuwa hai kabla hujafa? Wewe unajua utafika wewe? Nataka nikuombeni leo, tuombe dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu, na vile vile tusiwasahau wanayefanya kazi ya kutangaza dini ya Allah. Huyu Mkureshi mmemwona, ni Mwarabu huyu, lakini huyu kwenye maandiko huyu mtoi huyu, piga haya sana huyu. Huyu katikati hapa kajifanya na yeye eti actor, naye ana act picha. Nikamwambia umepotea, rudi huku. Huyu eti kajifanya na yeye actor, eti kaleta CD siku moja tumezindua, nimetoa picha sijui na nini, kauza moja tu. Sio fani yako we, fani yako humu. Mumwombee dua. Katika vijana wenye msimamo wa dini huyu, haki ya Mungu tena, huyu anatoa mali zake huyu kwa ajili ya dini ya Allah. Huyu miwa nikipungukiwa nampigia, wewe Kureshi, wewe si unauza, una biashara, naomba 5,000 nimepungukiwa mafuta, ananipa. Huyu hapa hana hela, lakini kila alichokitoa kile anajua baada ya kutoa Allah atamlipa nini. Huyu hapa huyu. Hivi ifike Waislamu, nataka nikuulizeni nyinyi, hivi ifike kweli siku ya Kiyama kweli sisi tulikuwa tunafanya ibada kweli tunakwenda motoni? Hivi nyie mnajionaje kwanza? Alafu kinachotupeleka motoni kitu kidogo, kudharau kazi ya Allah. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhab alim, ni kuonyesheni biashara ambayo mkiifanya itakuokoeni na adhabu ya moto. Biashara gani? Allah anasema tuuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Kumbe biashara ya kwenda peponi ni watu kutoa mali na nafsi. Ukikosa kufanya biashara hii, una mali hutoi, huna mali imekuja sehemu utoe nafsi yako hutoi, pepo huna. Allah ndio anamhadisia Bwana Mtume Muhammad. Sisemi mnipe mimi, saidieni dini ya Uislamu popote, ili dini iende mbele, tuweze kufata mafanikio na siku ya Kiyama Allah akatulipe pepo. Tuseme insha Allah. Nataka gani? Allah anasema tuuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Kumbe biashara ya kwenda peponi ni watu kutoa mali na nafsi. Ukikosa kufanya biashara hii, una mali hutoi, huna mali imekuja sehemu utoe nafsi yako hutoi, pepo huna. Allah ndio anamhadisia Bwana Mtume Muhammad. Sisemi mnipe mimi, saidieni dini ya Uislamu popote, ili dini iende mbele, tuweze kufata mafanikio na siku ya Kiyama Allah akatulipe pepo. Tuseme insha Allah. Nataka nikuombeni nyinyi Waislamu mlioswali humu ndani, Waislamu wa nchi hii, Waislamu wa nchi mbalimbali, toweni mali zenu kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah. Tumeomba vitu vya kufanyia kazi, kamera, makompyuta. Sasa hivi tunarusha mtandaoni. Sasa hivi mihadhara sasa hivi inafanywa ya international, watu wanaona, na mtu akiona anasema wallahi nimeridhika, nataka kusilimu. Yaani sasa hivi watu wanaingia kwenye dini ya Allah hatari.
Balaa kwa ajili yenu nyinyi hapa. Na mkija kuomba pesa toweni. Imamu anasimama hapa kweli, anaambia Waislamu msikiti una shida, maji, sijui umeme. Yaani Muislamu umekuja kuswali Ijumaa dakika 15 inatoka salamu unaondoka. Kweli kweli. Haya, wapi utakaa masaa matatu wewe kama sio msikitini? Wapi? Humu ndio sehemu ya kukaa, hasa siku ya Ijumaa. Ni siku hatari sana. Kiama kitatokea Ijumaa. Ni siku danger sana, siku ya kuogopa sana, siku ya kuwahi sana msikitini na siku ya kukawia sana kutoka msikitini, siku ya Ijumaa. Na mwisho ni kuombeni wale ambao hawamfahamu Saimu Gwao, ndio kijana anayerusha, ana online yake TV. Hebu muoneni, mpigieni simu katika namba yake, muulizeni unataka nini. Kuna watu wameweka makamera ndani, watu wameweka kompyuta ndani. Tunazihitaji sasa hivi, tunataka kusafiri kufanya kazi. Tunafanya midahalo kanisani sasa hivi. Hivi tukitoka hapa tunakwenda Dodoma kwenye kanisa kubwa la Wasabato linaingiza waumini 6,000 kwenda kupiga vitu. Qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, kwenye altare ya mchungaji. Juzi tumeswali mle mle, we Mwarabu, juzi tumeswali kanisani. Haki ya Mungu, adhana imepigwa umo umo na tumeswali umo umo. Fanya mchezo wewe. Tumeambia nyinyi Wakristo hamna dini, tusubirini tukuoneni namna ya kuswali. Allahu Akbar, tumekwenda tumerukuu kwenye altare. Wewe unafanya mchezo wewe. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawaba. Watu wanaingia kwenye dini. We kana hela zako hizo, kana mali yako hiyo, kiama kinakuja kwa Mungu unafika empty. Allah anakusimamisha. Umeishi duniani miaka 80, ulipata milioni 40. Niambie, katika milioni 40 uliyokusanya, mimi ulinipa ngapi? Unakuta kwenye milioni 40 Mungu umempa 4,000. Kwenye milioni 40 Allah umempa 4,000. Haki ya Mungu milioni 40 Allah umempa 4,000. Anasema sikuambia mimi utoe na mali, leo ni kuadhibu. Sasa ili lisionekane muongo, nikikuingiza peponi kwa 4,000 na ulikuwa na milioni 40, nitaonekana mimi muongo motoni. Ili maneno yangu yaonekane kweli na ionekane mimi Allah sio kawaida yangu kusema uongo. Unafanya mchezo wewe. Dunia si lolote, si chochote. Wote tunaondoka hapa wote. Kinachoangaliwa mwisho, umemfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mnaona wenzenu tunazeeka sasa hivi kwa ajili ya kupigania dini ya Allah. Wahuni wanaonekana wana maana kuliko mashehe. Wahuni wanaonekana wana maana kuliko mashehe. Ndio alivyosema Mtume, itafika zama wahuni wataonekana wa maana, watu wa maana wataonekana hawana lolote. Wewe nafika sehemu naomba pesa nikatangaze dini ya Allah, Waislamu wote wanakimbia watoe. Kataeni kutoa. Siwaambii mimi nawaomba hapa, natoa mfano tu. Nyinyi hata mkiacha kutoa, wapo watu watatoa. Wewe hata ukiacha kutoa, wapo watu watatoa. Alafu wanayetoa sasa hivi ni wale waliosilimu, wana uchungu, hela zao walitoa, wamejenga makanisa karibu 100. Anafikiria hivi, nimesilimu, hivi dhambi nimesamehewa. Ukimwambia naomba 300,000, anakuambia shehe, sio 300,000, nakupa 500,000. Nenda katangaze dini ya Allah. Na ndio maana Allah akaleta aya, wala tamutuna illa wa antum muslimun, msife nyinyi hali ya kuwa ninyi ni Waislamu. Maana yake kuna Waislamu watakufa ni makafiri. Kufa kafiri sio lazima wewe unapiga kwa jina la Baba na Mwana. Unaweza kuwa Muislamu, matendo yako yakakutoa kwenye Uislamu ukafa kafiri. Na sisi bahati mbaya Waislamu Ndio tunafanya madhambi balaa, tunategemea inshallah tutakwenda peponi kwa inshallah, inshallah tutaenda janna, inshallah Allah atatusamehe inshallah. Yaani wewe unataka kwenda peponi kwa inshallah, toa mali. Inshallah ina muda wake, unatoa alafu unamwambia inshallah kwa hiki nilichokitoa Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi, kwa sababu si kawaida ya Allah kuwadhulumu waja wake. Hebu kila mtu aekti hapo, kila mtu aekti yuko kaburini. Namaliza hapo ulipo ekti, ushavishwa sanda, umejibeba mwenyewe kwenye jeneza, uko katika mwanandani, ushafikiwa juu kuna tani 40 mpaka 80, giza limeshakufikia. Hebu ekti, anatelemka malaika anakwambia, wewe mja wa Allah uliyelala hapa toka umeumbwa, tunataka mahesabu yako, mali uliyempa Allah. Hebu toa jibu kabla hujafa. Toa jibu kabla hujafa. Toa jibu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.